Usisahau kusubscribe channel yetu.
Wote ambao mmeweza kufika leo Msisi, tunajua tunaelekea kwenye kuadhimisha miaka ya 40 ya World Vision Tanzania. Ni jambo kubwa sana sisi Bahi kwenye mkoa wa Dodoma kuwa sehemu ya utu uzima huo wa World Vision. Mtu mwenye miaka 40 leo hii kabakiza miaka kama 15 tu kustaafu kwa hiari. Lakini sisi tumekuwa sehemu ya World Vision, na mimi niseme kipekee kabisa, hata Shigukuru huwa anafahamu pamoja na mratibu wetu wa mambo ya afya. Mimi wanasema wakati nakuwa nilikuwa najua World Vision serikali. So mimi nimekuwa nikiona World Vision. Yaani nilikuwa sijui jambo lingine lote, nilikuwa naona World Vision. Na kuna maeneo nilikopita World Vision wali donate. Inawezekana mimi kufika hapa ni mchango wa World Vision kwenye maeneo ambako nimepita. Na ndio maana nilipokuta World Vision iko kwenye kata 4 tu, nikawa namwambia, namsumbua kaka yangu Shukuru, kwa nini kwenye kata 4 tu? Lakini unaweza ukaona namna ambavyo World Vision wanasaidia na kuchochea na kuchochemsha maendeleo. Ukichukua kata hizi ambazo World Vision wapo, kwa kweli hata upigaji wa hatua kwenye mambo mbalimbali, pamoja amesema kaka yangu hapa baadhi ya changamoto, lakini hakuna zuri isiyokuwa na changamoto. Na umeziona mkurugenzi wetu wa mahusiano, changamoto ni za kawaida sana. Ni akti mwingine ni changamoto za mtu mmoja mmoja. Mfano ya kuchimba mtaro unakuta kama mtu mmoja tu au watu wawili, lakini na wao tuliwashughulikia. Mtaro ulichimbwa Shukuru, si ndio? Walichimba na sasa hivi wanafurahia maji. Uongo watu wa Msisi? Sasa hivi tunafurahia maji, lakini wakati tunapelekeshana nilikuwa naonekana mama mkorofi. Wakati mwingine ukiwa kwenye familia lazima watu wa design wawepo. Wakina Tomaso hawakosi. Wakina Tomaso hawakosi. Kwa hiyo leo watu wa majengo mapya wanafurahia kuwa na DP kwenye maeneo yao. Mimi niliwaambia maji haya yanafika wala hanywi mtu wa World Vision. Tunakunywa sisi tulioletewa. Lakini pia kabla ya kufika ya kusema mengi, niseme tu ndugu zangu, zaidi ya milioni 900 ambazo wenzetu World Vision mmepambana kuhakikisha kwamba mnapata wadau wa kuwasaidia na kuzileta wilaya Bahi. Ninyi wenzangu ni mashuhuda, mmesikia fedha hizi ambazo zimeingia kwenye maeneo mbalimbali, ambako maeneo mengine sisi wananchi wa Msisi na Babayu, Zanka tungeweza kuchangia kwenye mambo hayo. Lakini leo World Vision wamekwenda kushika mkono wananchi. Hiyo yote ni kuchochea maendeleo.
Naitwa Neema Moshi, mimi ni afisa mifugo. Mwaka 2019 tuliomba kupatiwa mbegu bora na shirika la World Vision Tanzania, na mwaka 2019 huo huo tukawapa mafunzo wafugaji ambao ni takriban 50 walipata mafunzo, na baada ya hapo waliweza kupatiwa mbegu bora. Tulinunua Pure Breed kutoka Arusha, na mbegu hiyo ilikuwa ni Landrace pamoja na Large White. Wafugaji hao tuliwapa mafunzo namna ya ufugaji bora na utunzaji bora wa nguruwe, na baada ya kupatiwa vifaranga vikiwa na miezi mitatu walianza ufugaji, na kama mnavyoona hapa ni mmoja kati ya wafugaji ambao walichukua vile vifaranga na wanafanya vizuri mpaka sasa. Tulikuwa na kikundi kimoja ndani ya mwaka 2019 mpaka sasa hivi kile kikundi kimeweza kutokuwa na nguruwe zaidi ya 300. Kikundi kama kikundi kiliweza kugawanyika ndani ya vikundi vitatu, kikatengeneza vikundi vitatu ambao ni Wendo A, Wendo B pamoja na Wendo C. Wendo A mpaka sasa ina vifaranga, ina mtaji wa nguruwe zaidi ya 50. B bado ni wachanga, wana vinguruwe 30, na Wendo C hadi sasa wana nguruwe 13. Mafanikio ambayo tumeweza kuyaona katika ufugaji huu, wameweza kubadilisha uzalishaji, nikimaanisha ya kwamba idadi ya vifaranga ambavyo vimepatikana kutoka kwa mama, lakini pia tumeweza kuongeza, kuna kitu tunaita ni quantity, meat quantity, yani ubora wa nyama pia. Tofauti na hapo pia wafugaji wale wameweza kupata mafanikio ambayo Ndiyo tulifikiria kuyapata, na mafanikio hayo ni baadhi ya wafugaji wameweza kujenga nyumba kama mfugaji wetu ambaye unavyomuona hapa, alikuwa na nyumba ya kawaida na sasa ameweza kujenga nyumba nzuri ya bati. Lakini pia wengine wameanza kuwa na mitaji mizuri, wanafanya biashara. Basi kwa kusema hayo, naomba nilishukuru shirika la World Vision Tanzania kwa kutusaidia sisi wataalamu ambao tulioko vijijini, kutuwezesha kuwafikia wafugaji kwa wakati, lakini pia kutuwezesha kupata mbegu bora ambazo wafugaji wameweza kunufaika nazo. Asante.
Naitwa Fatuma Mkunya Mele ambaye ni mkazi wa Zanka, kata ya Zanka, tarafa ya Mundemu. Nashukuru shirika World Vision. Mwaka 2019 nilienda kufanya mafunzo siku 3. Nilianza tarehe 8, 9, na tarehe 9, 10 na 11 tukawa tumemaliza mafunzo. Nikawa nimepatiwa mifugo kama hii hapa miwili, kwa sababu tulikuwa tunaelimishwa jinsi ya kuwalisha, jinsi ya kuwatunza ili kuwa imara. Na mimi katika maisha yangu nilikuwa sikuwa na mtazamo chanya, nilikuwa na mtazamo hasi. Lakini mpaka dakika hii hapa namshukuru Mungu nimekuwa na mtazamo chanya, kwa sababu niliendelea kupata semina na niliendelea kufuga. Mara ya kwanza akazaa nguruwe kama 13, akafa mmoja, akabaki 12. 12 hawa nikawauza, nikagawa katika makundi. Wengine nikapeleka shambani, na hivyo wengine nikajikita mwingine nikajikita kulishia wenzake, mwingine nikawauza,